Sisi kama wazee tumejisikia furaha kwa sababu kama ambao walikuwa wanamdhihaki, ambao wanazungumza maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, sisi kama wazee kwa kweli hakuna mzee ambaye anafurahi mtoto wake watu kumtolea maneno ambayo sio mazuri. Halo, habari yako?
Baba Feitoto, shikamoo.
Marahaba, habari za majukumu?
Safi, heshima yako.
Asante sana, na kwako pia.
Safi, mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu, familia yote iko wazima, tunaendelea vizuri tu.
Ndio.
Na mlete habari.
Mimi naitwa Lugano Israel.
Okay, nakukumbuka. Mimi naitwa Ali jina langu.
Ni baba mlezi wa Feitoto.
Yeah, ni baba mlezi wa Feisal Salum.
Ndio, mnaendeleaje huko mara baada sasa ya kijana wenu Feisal Feitoto ambaye yuko Azam sasa hivi kuifunga timu yake ya zamani, pengine mie wenyewe mmeipokeaje hiyo?
Kikawaida sisi kama wazee tunakuwa na furaha kwa sababu ni ndo kawaida ya mchezo, na mchezaji wa mpira wa miguu anapoondoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine ni maisha yake, na anapoenda sehemu nyingine anatakiwa afanye kazi ili kuweza kuonyesha kama yeye anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama wazee tumejisikia furaha kwa sababu kama ambao walikuwa wanamdhihaki, ambao wanazungumza maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, sisi tumefurahi kama wazee na tumefurahi jinsi alivyofanya, amefanya vizuri, kwa sababu kufanikiwa vile ndio mafanikio yetu sisi wazee.
Bila shaka maneno ya dhiaka ambayo walikuwa wanamsemea Feitoto mlikuwa mnayasikia. Ni maneno gani hayo ambayo pengine yaliwaumiza na nyie mkawa mnasema da, hii sio sawa?
Kwa kweli sisi kama mimi naelewa nini football. Kikawaida mchezaji mpira unapokuwa unacheza timu kutoka timu, hata kama utakuwa umefanya wema kiasi gani, unapotoka ukienda timu nyingine watu watakuwa hawako na wewe pamoja. Huo ndio utaratibu wa mpira. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanaongelea maneno ya kudhihaki au vipi, kama mimi nachukulia ni maisha ya mpira. Kwa hiyo najua ni mambo ya football. Kwa hiyo kikawaida lazima watu wataongelea hili na hili, lakini unatakiwa wewe utulie na uangalie maisha yanavyoendelea.
Mama yake Feitoto alivyokuwa anasikia madhiaka kama yale ambayo mwenyewe umekiri kwamba mlikuwa mnayasikia, hata nyie mlikuwa mnajisikia vibaya. Mama Feitoto mwenyewe binafsi alikuwa anayapokeaje?
Yeye kikawaida alikuwa anamshukuru Mungu, anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mungu atanilipia kwa yote mtu ambaye ananiongelea kwa vyovyote, kama ananiongelea kwa ubaya, sawa, Mungu atalipa. Ananiongelea kwa wema, Mungu atajaribu kumpa maisha mazuri naye.
Ushindi wa goli la pili ambalo alifunga Feisal almaarufu kama Feitoto, nyie mlikuwa mnaangalia mkiwa mko wapi?
Kiufupi ni kuweke wazi, wazee mara nyingi, wazee wa kike kuangalia mpira wanakuwa ni wazito. Unajua mtu na mtoto wake inakuwa wao wanakuwa mara nyingi wanakuwa wanakuangalia siku ya pili kiutaratibu. Lakini jana bahati nzuri ambaye yeye muda ule mpira unachezwa, yeye alikuwa kwa room anafanya, alikuwa anaswali sala zake mwenyewe. Mimi nilikuwa niko sitting room, nilikuwa naangalia sitting room peke yangu. Kwa kweli tuliona mimi baada ya kuingia goli nikamfuata, lakini alikuwa anaendelea kusali, nikamwambia Fei katia goli, akafurahi.
Mama Feitoto huyo.
Yeah, Mama Feitoto alifurahi kwa sababu alikuwa yuko katika sehemu ya, alikuwa kwenye ibada, alikuwa anamuomba Mungu, yuko kwenye ibada. Kwa hiyo wakati yuko kwenye ibada kuingia, mimi namuona yuko kwenye ibada, nikamwacha. Kumaliza akaniambia, vipi mume wangu? Nikamwambia Fei kaweka goli. Akaniambia da, asante, nimefurahi sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa kwa mzazi lazima umfurahie mtoto wako.
Mama Fei ni shabiki wa Yanga naye kindakindaki. Ina maana aliamua sasa akae upande wa mtoto wake kwanza kabla ya kukaa kwenye mapenzi ya timu.
Yaani kiutaratibu ni kuweke wazi, ndugu mtangazaji. Mzee yote anakuwa hana ushabiki wa timu. Mzee anapoenda mtoto wake naye anabakia kuwa hapo. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo Feitoto mfano akienda Simba, hata nyie pia mtakuwa mnaishabikia Simba.
Ni kweli, kwa sababu si unamsupport mtoto. Mtoto anapoenda ina maana uweko naye. Haiwezekani mtoto ameenda sehemu wewe uende sehemu nyingine, na kwa yeye mwenyewe atakuwa haiko na furaha. Anataka support ya wazee, ndio maana ukamkuta anajisikia furaha naye.
Nasikia kuna kipindi fulani Feitoto wakati msakata lile la kuhamia Azam limefikia na maamuzi ya kwenda Azam yamefikia, nasikia kulifikia wakati Mlikuwa mko sebleni, si maeneo gani, lakini yeye Fei Toto alisema naenda Azam, furaha yangu kubwa kubwa sana ni kuifunga Yanga. Nikifunga Yanga nitakuwa nimetimiza furaha yangu. Bila shaka hilo utakuwa unalikumbuka.
Wallahi hilo sitaki niliongelee ndugu mtangazaji, kwa sababu nitaleta maneno ya utata na nitafanya watu waendelee kuwa na visasi. Sasa sisi visasi hatuvipendi, tunataka watu waendelee waangalie maisha ya mpira. Lakini kiufupi, kikawaida mchezaji yote ambayo anacheza timu nyingine akiingia timu nyingine anaposhinda anafurahi. Lakini tumeona ameshinda akiwa na heshima, hakuleta fujo na akaomba radhi wana Yanga.
Kwa nyie kama wazazi mmeipokea vizuri kabisa.
Sisi tumepokea vizuri na sisi tunapendelea afanikiwe. Hakuna mzazi ambaye anafurahi mtoto wake asifanikiwe, huo ndio ukweli.
Kwa hiyo
Ukiona mzazi hapendi mtoto wake afanikiwe, itakuwa si mzazi huyo ni wa aina gani? Sisi tumefurahia jinsi mafanikio yake yanavyofanikiwa, na sisi tunafanikiwa kwa sababu na sisi tunafaidika na mafanikio yake.
Watu wanasema ile shangilia ambayo alikataa kushangilia, alionyesha jukwaa zima, akaambia watu wote naombeni msamaha, watu wote naombeni msamaha. Ile shangilia watu wanasema kwamba alikuwa kama anajibu kwa akili kubwa sana. Pengine hata wazazi mlishamwambia kwamba siku ikitokea unaifunga Yanga usiwalipize hawa watu, yani waombe msamaha.
Unajua Fei ni kijana ambaye ni mtaratibu. Fei hana utaratibu wa kugombana na mtu. Fei ni mtaratibu sana. Fei anapenda sana ucheshi. Kwa hiyo mtu ambaye mtaratibu na ambaye anapenda ucheshi sio mtu ambaye anapenda ugomvi. Kwa hiyo hata maisha yake yanapoenda na utaratibu wake unamkuta anaenda ndo kama vile unavyomuona. Anaheshimu sana watu.
Ujumbe ambao ameutoa sasa kuomba msamaha, unafikiri wana Yanga ameupokea vizuri au maumivu amekuwa makali mara baada ya kuwafunga?
Of course maumivu lazima yatakuwa makali, na kikawaida mwenye kuelewa football atakayemchukia Fei atakuwa anakosea, kwa sababu yule ni part of life. Ushafahamu, yale ni maisha yake. Huwezi kujua, you never know, anaweza akatoka pengine Azam akaenda sehemu nyingine, ndio life inavyoenda. Kwa hiyo sasa watu wasimchukie labda kwa sababu alitoka Yanga akaifunga Yanga, wamwombee dua tu.
Umesema inawezekana katoka Azam akaenda timu nyingine, kama timu ipi?
Ninaposema kikawaida wachezaji wa mpira wanakuwa na maisha tofauti. Nitakupa mfano mmoja. Benzema alikuwa anachezea Real Madrid.
Ndio.
Amekaa miaka mingi pale Real Madrid. Mafanikio makubwa akayapata Real Madrid. Si ndio?
Ndio.
Lakini sasa hivi ana maisha mengine.
Kabisa.
Wewe ulitegemea Benzema anaweza kuondoka Real Madrid?
Anitegemea, lakini nijua hataenda kwenye falme za Kiarabu.
Sasa watu wanaangalia maisha ni life. Maisha sasa hivi ni maisha kwenda mbele. Kwa hiyo maisha ndio kila kitu. Sasa hivi mambo ya upenzi unabakia, lakini unaangalia life. Maisha ndio kila kitu.
Nifikiri unasema kwamba Fei Toto sio muda mrefu kama taarifa inavyozagaa kwamba inawezekana akaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Nikuweke wazi, taarifa hizo ni kawaida ya watu kuzungumza, watazungumza hivi na hivi, lakini Fei Toto ni mchezaji wa Azam na ana mkataba na Azam. Vipi ataweza kujiunga na Simba kwa muda huu mfupi ambapo bado ni mchezaji wa Azam? Ni muda mfupi tu na ana mkataba na Azam. Hayo ni baadhi ya maneno tu ya kawaida, ni kawaida ya maneno ya mitandao na hivi na hivi, lakini Fei ni mchezaji wa Azam.
Wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja.
Labda ni ndoto tu ambazo wao wanazifikiria. Unaweza ukawaza kitu fulani inaweza kupata na ukawa hujapata. Kwa hiyo ni sasa mimi nahisi ni ndoto mtu ambazo unafikiria vile, kwa sababu wao ndio Fei ukweli anaujua yeye na sisi tunaujua ukweli, lakini sisi tunajua mchezaji wa Azam na hatuna ratiba kuwa anaenda timu nyingine.
Yote katika yote, mara baada sasa ya ushindi huo wa Azam na Fei Toto akitupia goli moja, tena goli la ushindi, bila shaka amewasiliana naye, kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumza mara baada ya kuelekea sasa kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Mimi jana last time kabla ya game nilimwombea dua, nikamwambia Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe na ucheze mchezo salama na utafanikiwa. Lile lote lengo ambalo umeweka katika moyo wako, Mungu atakujalia utafanikiwa. Mimi upande wangu nilimwombea dua na mama yake akamwombea dua. Naamini Mwenyezi Mungu ametutakabalia dua zetu kwa sababu amefanikiwa lile ambalo ameliweka katika lengo lake. Kwa hiyo naamini yeye mwenyewe amekuwa yuko very happy na alishukuru sana, na tunamwombea dua sasa aende safari njema.
Kwa sasa hivi nyie mko moyo kwatu kabisa, wale ambao walikuwa na mnanga mnaona kabisa sasa amewajibu.
Kufurahi ni kawaida kufurahi, lakini sisi hatuwezi kushindana na watu, labda tukasema kwa nini amefanya hivi. No, hivyo hatuwezi kufanya. Unajua mtu ukielewa mpira unakuwa huwezi kushindana na mtu, unabakia kunyamaza, wewe unafurahia, unanyamaza basi. Sisi tunajua Fei ni mchezaji mzuri, bado kijana mdogo, ana uwezo wa kucheza mpira. Sasa yule ambaye anamkebei Fei akasema Fei ameisha si nini, haya ni maneno ya washabiki, lakini Fei bado ana umri mdogo, 24 years ni bado mdogo, ana uwezo wa kucheza mpira muda mrefu tu. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu atafika mbali tu Fei. Ni kujitahidi, aangalie changamoto zake, lakini atafanikiwa, ataenda mbele kwa sababu umri unamruhusu.
Zanzibar pengine huko wameipokeaje hiyo mara baada sasa kuipiga msumari wa moto Yanga,
Kwa washabiki wa Feisal wamefurahia, kwa sababu Feisal ana washabiki wake Zanzibar. Kwa hiyo washabiki wake wamefurahia, kwa kila mshabiki wa Feitoto kafurahi.
na ujumbe wanaotoa ni ujumbe gani sasa?
Fei hana ujumbe wowote mbaya, yeye anamshukuru Mungu. Yeye Fei mara nyingi yeye ni mzee wa alhamdulillah, tunamshukuru Mungu basi. Hana maelezo mengine yoyote kutoa maneno ya alikuwa haeleweki, hana staili hizo. Yeye alhamdulillah, tunamshukuru Allah, amemaliza. Yeye anapenda kumshukuru Mungu.
Kazi ambayo alikuwa ameenda kuifanya Zanzibar, kwa makazi ambayo ameenda kuifanya Azam kaifanikiwa, kwa maana ya kufunga goli timu ambayo alikuwa anatamani kufunga. Bila shaka sasa mnategemea tena akaitumikie timu nyingine tena hapo baadaye.
Sasa hivi ni bado ni mapema, siwezi kuliongelea swala hilo, na wala yeye hajawahi kuniambia chochote kuwa ana mpango wa kuenda timu nyingine, hajawahi kuniambia.